Asanteni sana. Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Andũ aitũ mwĩ gũkũ na nĩguo tũkũnjĩtwo haha tũreciria mũtirĩ gũkũ na nĩguo ngwĩragwo na nĩ mweka wega mũno nĩ gũtwamũkĩra ĩ ngwĩragwo atĩ mũkũrehetwo ũtukũ mũke mũtugĩrĩrie na inyuĩ mwauga mũtingĩruta wĩra ũcio nĩguo kana tiguo? Ol Kalou oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Your Excellency, my party leader and the People's Deputy President Rigathi Gachagua, asanteni sana. Asanteni sana. Thank you very much. Aya, nĩguo mwendete Rigathi wa Gachagua, nĩguo mwendete mũthamaki witũ, nĩguo mwendete mũtongoria witũ, ũyũ ũmenagwo, ũyũ ũrumagwo, ũyũ waikirio nja, ũyũ ũrumagwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, ũyũ ũrumagwo nĩ mũthamaki President William Ruto. Asante sana. Thank you very much. Ngoja Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator hapa ni nani? Senator hapa ni nani? Mama Jacqueline Kiarao pamoja na watoto wako. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kwanza kabisa mnajua kiongozi huyu Mheshimiwa Kiarao ni rafiki yangu. Na jambo la pili, kiongozi huyu tumefanya kazi na yeye. And one legacy that will live ya Mheshimiwa Kiarao ni ile kazi amefanya kwa mambo ya masomo. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Ol Kalou. Mnajua huyu Kiarao, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu Mheshimiwa Kiarao alituambia hiyo chama ni mbaya, hata ingia ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana. Jambo la pili, mimi sitaki niseme maneno mengi. Tumeambiwa na huyu Mheshimiwa Kwenya leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall put something else. Sawa. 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 Nĩ twakĩrwo ũrĩa tũgũthiĩ na noguo tũgũikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani?
Mheshimiwa Rais, nikikueleza, tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe.
It's unfortunate, Your Excellency, that it had to go that way. Tafadhali wananchi, tafadhali kwa heshima sana, twaomba kwa heshima sana wananchi, twaomba wananchi kwa heshima sana, mtulie kwa sababu tunaomboleza. Tunaomboleza, tafadhali tulieni, tuendelee kwa sababu tuna ratiba ambayo imebaki. Kwa wakati huu, kwa heshima, kwa wakati huu kwa heshima, nataka nimkaribishe gavana ili alete pole zake na alete wakaribishe hapa, kisha tuendelee na ratiba.
Vione Ichung'wah. Ol Kalou, hamjambo? Hamjambo tena. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Deputy President, familia ya Kiaraho ikiongozwa na spouse wa Mheshimiwa Kiaraho, Madam Jacqueline, pamoja na Daktari Daniel Kairo, Your Excellency, former Deputy Rigathi Gachagua, Cabinet Secretaries, Speaker wa National Assembly ambaye tuko naye hapa, cabinet secretaries, wale viongozi wa bunge wakiongozwa na majority leader, wale senators ambao wako hapa, kanisa ikiongozwa na bishop wetu ambao mko hapa, wale ambao mumetutembelea kutoka kote katika Jamhuri ya Kenya, wale wakaaji wa Nyandarua, na niombe hivi tafadhali, we nĩ niĩ mũthuri wa Nyandarua ndauga mũhorere tondũ twĩ mathiko-inĩ, na nĩ ũĩ andũ me mathiko-inĩ mendaga kũhorera, githĩ tiguo? Nĩgetha nĩ mũĩ Nyandarua mĩaka ya na hau mbere nĩ yakoragwo na inegene, no nĩ yahorerire, nĩ yagĩire thayũ, nĩguo? Sasa hiyo amani ambayo tumekuwa naye kwa miaka 3, najua tuko naye hata siku ya leo, na tutaomboleza huyu ndugu yetu salama. Your Excellency the President, ukinikubalia nijulishe watu wachache wako hapa. County Assembly members wetu wote simameni, mkiongozwa na speaker wetu Bwana Waiganjo. Bwana Waiganjo uko wapi? Huyo ndio speaker wetu, na hawa ni members of our county assembly. Wapigiwe makofi, wapigiwe makofi tena. Wale wapi MCAs wa Ol Kalou ambao mlikuwa mnafanya kazi na Bwana Kiaraho, simameni, pigia hawa makofi, walifanya kazi na Bwana Kiaraho. Tuketi. Wale deputy governors ambao wako hapa, najua tuko na Bwana Muchiri, deputy governor wa Nairobi, makofi kwake. Na kama kuna deputy governor mwingine nitawajulisha. Wale governors wetu wa zamani hapa Nyandarua, tuko na governor Waithaka kama ako hapa, lakini nimemuona Governor Kimemia ako hapa. Simama, apigiwe makofi. Niko pia na magavana ambao wametutembelea kama Cecily Mbarire, you are in our midst, tafadhali kuja hapa, na Susan Kihika kama muko hapa. Haya, tunaendelea vizuri. Naomba tu hawa wangwana waseme tu jina peke yake, alafu tuendelee.
Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all protocols observed, my sister Jackie Kiaraho and family, na wananchi watukufu wa Ol Kalou, hamjambo. Tumekuja hapa kuomboleza ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho ambaye mimi mwenyewe nilikuwa na yeye mbunge kwa miaka 10 na alikuwa rafiki yangu sana, na nimewahi kuja hapa Ol Kalou mara mingi tukishirikiana mambo ya development. May his soul rest in peace. Thank you.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, familia ya Mheshimiwa Kiaraho led by Mama Jackie and family, na wananchi wote wa Ol Kalou na Nyandarua, hamjambo. God is good and all the time. Yangu ni kusema pole, kuleta pole zangu na za kaunti ya Nakuru, which is a neighboring county hapa Nyandarua. Mheshimiwa Kiaraho was also a friend.
Tulikutana nikiwa senator akiwa bunge upande wa National Assembly, and he's a man that I really admired. And even from the eulogy, you can tell he took care of his family and he took care of his constituents, and he also loved God. So he was such a good example. Na nikimalizia pia, wacha nishukuru His Excellency the President kwa sababu ya hii barabara that we share, the Rironi Mau Summit Road, yenye itatumiwa na watu wa Nyandarua pia. Asanti and God bless you. Asanteni sana. Thank you.
Haya, asanti sana. Your Excellency the President, mimi nataka kushukuru sana siku ya leo. Wale wamezungumza wanajua Mheshimiwa Kiaraho kwa njia tofauti. Mimi nikiwa hapa naongea kama gavana, kama neighbor wa mheshimiwa na kama yule ambayo tulisoma shule moja. Na wakati tulikuja tukamaliza shule, akaenda upande wake na mimi upande mwingine. Baadaye tuliona hapa Ol Kalou kuna shida na tukawa na nia ya uongozi. Na kusema ukweli, mheshimiwa alikuwa anapenda hapa nyumbani. Nakumbuka nilipomwalika siku moja ili tutengeneze shule yetu ya Munyeki Primary School, yeye alikuja tukasaidiana, na baadaye nikamwambia mheshimiwa ya kwamba mimi niko na haja ya kutafuta kiti cha Member of Parliament cha Ol Kalou. Na wacha nikwambie nyinyi hamjui mheshimiwa. Mheshimiwa huyu ni mtu mzuri, lakini ukichezea yeye anaweza pia kukupiga chenga. Kama kuna mtu mmoja alipigwa chenga na mheshimiwa ni mimi, na nikakubali na nikasema yeye ndio mbunge wangu. Na niseme kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, alipochukua kiti ya ubunge 2013, 2017 nikasimama gavana na yeye akanisupport ingawa sikufaulu. 2022 nikasimama gavana na yeye akanisupport na nikafaulu. Na kwa hivyo niko hapa kusema ndugu yangu, tulisema hatutazozana, tutakuwa marafiki na tumefanya mambo mengi ya maendeleo. Niseme tu mambo matatu nikikaa chini. Jambo la kwanza, mheshimiwa kuna barabara amewacha, Your Excellency. Akasema sisi viongozi ambao tumebaki tukiongozwa na wewe Your Excellency our president, kwa sababu wewe ndio uko kwa kiti wakati huu. Barabara ya Ithagani kule Ngorika, barabara ya Tumaini, barabara hii inatoka hapa Mombi kwenda Siranga mpaka Boiman, barabara ya kutoka Shemba kwenda ng'ambo ile. Tutakuletea hiyo uone, Your Excellency, ili utusaidie ndio matakwa ya mheshimiwa ikumbukwe siku zote. Jambo la pili, kuna sehemu mheshimiwa alikuwa amejaribu kuweka stima, lakini alikuwa amebakisha sehemu nyingi bila stima, Your Excellency, na tungeomba ya kwamba utatusaidia ili tukamilishe, ili 100% ya wakaaji wa Ol Kalou constituency wawe na stima. Your Excellency, niongee mambo ya university kidogo. University ambaye tulikuuliza na mheshimiwa utusaidie ianze hapa Nyandarua. Your Excellency, nataka kuambia university sasa imeanza. Hata watoto wa university wako hapa. Watoto wa university mko wapi? Pigia hawa makofi. Hawa wanafunzi wanasoma pale. Tulikuwa wanafunzi 300, sasa tuko karibu. Commission of University Education wamesema watatupea 780 students. Hatuna nafasi infrastructure yao. Your Excellency, tunakuomba hapa Captain, kwa sababu ndio tutafanya renovation kuwa na university, utatusaidia. Wanafunzi hawa wanafanya Bachelor of Education pamoja na mengine, wanahitaji buses ya kwenda teaching practice.
Tunakuomba Your Excellency, ukitoka hapa leo, kama unaweza sema kitu, university yetu wapate bus moja ama mbili ya kwenda teaching practice, tutashukuru sana. Your Excellency, tunaomba pia mambo ya hostel hapa university yetu, na mimi najua hiyo mambo utatuangalia. Nikushukuru sana Your Excellency, kwa sababu wakati ulisema hospitali yetu ya JM utatusaidia na milioni 800, contractor ako kwa site anaendelea, na hivi karibuni tutakuwa na level 5 ya kwanza hapa Nyandarua. Your Excellency, tunakushukuru. Your Excellency, nikienda kumaliza nikuombe kwa sababu ya stadium yetu ya Ol Kalou. Mimi ninajua uko na plani yake. Tutafurahi and in the honor of Mheshimiwa Kiaraho tukiona kabla ya mwaka mwisho wa mwaka huu hiyo stadium yetu ikiisha. Mambo ya Ol Kalou Railways hiyo sitakusumbua, nitaongea na waziri wako wa transport, najua atatusaidia. Mimi nataka kuuliza nikimaliza, watu ya Ol Kalou, watu ya Ol Kalou, muko hapa? Naomba tuwe na amani, tukae kwa furaha, na niwaambie mimi kama gavana wenu, hiyo nafasi imebakishwa na mheshimiwa wenu. Kabla mjapata mheshimiwa mwingine, tutashirikiana kama viongozi wa county na wa national kuhakikisha hakuna kitu nyinyi mtakosa. Mko sawa sawa? Kwa hivyo mtulie na muwe na amani. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, Your Excellency.
Asante sana gavana wetu. Mimi nataka niseme machache tu, Your Excellency. And this is just to address you because there's a responsible member of parliament for constituency called Kinangop. Your Excellency, we have learned the art of leading in humility. And it is in humility that the Honorable Kiaraho has served for 3 terms. Your Excellency, we have, Your Excellency, we have many ongoing projects, just like was stated by Senator Metho. And it is true, some had delayed for some time, but we're grateful that most of them at the moment are ongoing, Your Excellency. I want to make this statement here, that far from it that contractors have deserted site. Of all the roads that have been mentioned, Your Excellency, the contractors are on site and working. I had a conversation with Waziri, and for sure, Your Excellency, you have been very magnanimous to give us funding for the projects that we have asked from you. One of the projects that was mentioned that is in my constituency, the Kwaharaka, Rwanyambo, Kinamba Road, Your Excellency. The contractor has been, I mean, the contractor has been appointed na amepatiwa kazi, tunangoja mobilization ili hiyo kazi iendelee. Na sisi tunajua kazi hufanywa kwa mpango, na hata Waswahili husema hata mwenda pole hajikwai, because we want to get it right. Nikimalizia, Your Excellency, just know from where we sit as leaders in this county that you have our unequivocal support to make sure that you take this country forward. It is not going to be easy, but it is doable. And I can assure you, Your Excellency, you are going to garner more support from this county and from our constituencies going forward. It may look as if people may be incited, people may be fed with lies, lakini ukweli utasimama. Ukweli utasimama. And that is my position. Kwa sababu ukweli ni mzuri na ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Kwa hayo mengi, Rais, mimi nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe aliyekuwa naibu wa rais aseme yake, akishamaliza baadaye tuendelee na ratiba ili tuendelee tukimalizia. Karibu Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, upate nafasi yako ya kuongea. Alright, bas wacha nimkaribishe Speaker wa National Assembly aweze kusema na ili aweze pia kuwa introduce viongozi ambao wamekuja kuomboleza pamoja na ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho. Karibu sana Speaker Dr. Moses Masika Wetangula. Karibu sana.
There's so much echo on the sound. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. God is good and all the time. Mama Jackie na watoto wako, familia ya Kiaraho, kabla sijasema lolote, niko hapa na wabunge kutoka bunge 42. Wote hawataongea, na waita mbele waimbie mwenzao wimbo moja, alafu mimi niseme yangu machache. Wabunge wote kuja mbele. Wabunge wetu wote mkuja hapa mbele. Osoro, the soloist. Wabunge wetu wote mkuja hapa mbele. Osoro, soloist wetu, chukua hiyo.
Haya. So Your Excellency, tunaenda kuimba wimbo ya kawaida in mourning our colleague, Cha Kutumaini Sina. Wimbo ya kawaida sana. Hata Murugara, hata kama hauna sauti mzuri utaimba. Si ndio? Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Oh, damu yake na sadaka nategemea, oh, yote chini ya kisha Mwokozi atanitoa. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na kwake Yesu nasimama, ndiye ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, Sina hofu mbele za kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Oh, uinuliwe, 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 uinuliwe. Oh, wastahili, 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 oh, wastahili, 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 wastahili. Oh, twakupenda, twakupenda,
Twakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda, twakupenda.
twakupenda,
Wananchi wa Ol Kalou na Nyandarua kwa jumla, hao wamewaimbia ni wabunge wetu ambao wamefanya kazi na mbunge wenu. Wote wamekuja kwa heshima, heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Kiaraho, na mniruhusu niwataje majina mjue ni nani wamekuja. Tumekuwa na Silvanus Osoro, mbunge wa South Mugirango, John Methu, senator wenu, Faith Gitau, women rep wa hapa, Kwenya Thuku ambaye amekuwa mwenyekiti mwenza pamoja na Faith, Mike Muchira wa Oljororok, Wanjiku Muya Kipipiri, Njeri Maina Kirinyaga, Mejja Donk Embakasi, Senator Kinyua Laikipia, Senator Murango Kirinyaga, Maka Mwenje Embakasi West, John Honorable Kagombe Gatundu South, Mary Wamaua from Maragua, Mary Maingi Mwea, Samuel Arama Nakuru Town West, Jane Kihara Naivasha, Charity Kathambi Njoro, Honorable Mwafrika kutoka Roysambu, Honorable Martha Wangare jirani wenu kutoka Gilgil, Julius Taitumu kutoka Igembe, Honorable Naika kutoka Mumias West, Honorable Murugara kutoka Tharaka, Honorable Kaguchia Mukurweini, Senator Nyutu Murang'a, Simon King'ara Ruiru, Duncan Mathenge Nyeri, Mukami kutoka Nyeri Mama County, Samuel Gachobe Subukia, Wachira Karani Laikipia West, Mwangi Kiunjuri Laikipia East, Senator Veronica Maina nominated, Dorothy Muthoni kutoka Meru, Senator Mbarua, Honorable George Gachagua kutoka Ndaragwa, Joseph Wainaina nominated, Anne Wamuratha Kiambu, John Kiragu Limuru, Sabina Chege nominated, Wamashukuru kutoka Kabete, Honorable Kawanjiku Kiambaa, Jane Kagiri Laikipia, Irene Njoki Mrembo, na niko pia na majority leader wangu kutoka National Assembly. Wananchi, mimi nimefika hapa na hicho kikosi cha bunge. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President na familia ya rafiki yetu. Nimekuja hapa kujumuika na nyinyi kutoa shuhuda yetu ya mwisho kwa mbunge ambaye aliheshimika, alitambulika na alifanya kazi ya heshima kwa wananchi wa hapa Ol Kalou. Mheshimiwa Kiaraho ni mbunge ambaye amehudumu mara tatu mkimchagua. Hiyo ni heshima kubwa kwa mbunge yeyote kupewa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kule bunge tunaleta ushuhuda ya heshima aliyofanya kazi ya wananchi wa constituency yake. Kila mara alikuwa anazungumzia mambo ya maendeleo, sio tu ya hapa Ol Kalou, lakini hapa Nyandarua kwa jumla. Alikuwa anapeana detail na attention kubwa kwa mambo ya ujenzi wa barabara, manyumba na miundo msingi ya kujenga nchi yetu. Kwa hivyo sisi kama bunge, we have lost a distinguished professional, a distinguished member, a respectable member, a member whose record shows he has never even once been called out of order, a member who not even once has been told by the speaker to be excluded because of misconduct or failing to honor standing orders in the house. Kwa hivyo wananchi wa Ol Kalou, kwa niaba ya bunge letu la kitaifa, mimi mwenyewe, familia yangu na Wakenya ambao wanawakilishwa katika hiyo bunge kutoka kila pembe ya nchi, tumekuja hapa kuambia wananchi wa Ol Kalou ya kwamba ile kupoteza mbunge wenu na ile loss imefika hapa ni loss kwa nchi yetu ya Kenya mzima. Mama Jackie na watoto wako, wakati mwenzetu ameaga, nimeweka timu ya bunge ikisimamiwa na Kwenya Thuku na Mama Faith Gitau. Wamesimamia hii mazishi mpaka pale tulipo. Pia tumetuma staff wetu kutoka bunge kuja kusaidiana na familia kidesturi ya bunge ili tuhakikishe ya kwamba mwenzetu tunampeleka mbinguni kwa njia ya heshima vile tumefanya leo. Na nashukuru sana wananchi, mmejitokeza kwa wingi, na hii inaonyesha upendo wenu kwenu kwa mbunge wenu. Hiyo upendo mlio nayo kwa mheshimiwa ndio sisi wabunge tulio nayo kwake yeye. Kwa hivyo namalizia kwa kusema Mungu alinde familia ya rafiki yetu. Mungu asaidie watoto wake waweze kusimama bila baba yao. Mungu aombee Mama Jacqueline ili aweze kulinda hii familia na mzee rafiki yangu, jirani yangu kule Karen, Daniel Kiaraho. Kwa desturi ya bunge, nimetoa stakabadhi za Hansard ya bunge ambayo nimeleta nipatie mama mjane na watoto wake ili wakati wakiwa nyumbani, kwa sababu leo tukimaliza sisi zote tutaenda, mama atabaki na watoto wake.
Wakati wanatafakari mambo ya mzee, wataweza kusoma yale alikuwa akifanyia wananchi wa Kenya, wala alikuwa anafanyia wananchi wa Ol Kalou. As I finish, my fellow citizens, I want to urge all of us here, tupendane. Tupendane, tupende nchi yetu, tupende viongozi wetu. Tupende rais wetu aongoze nchi yetu, ili tuweze kufanya mambo ya kubadilisha nchi yetu. Wakati ikifika, kila mtu, vile mhubiri alisema, ataulizwa, "What mark did you leave in this country?" Kiaraho has left a mark as a man of respect, a man of honor, a man of dignity, a man of values, and above all, a man who not only respected himself, but respected others. May God bless you, and may his soul rest in eternal peace. Wapi hizo?
Watu wa Ol Kalou mpo? Mpo? Huyu Mheshimiwa Kiaraho si alikuwa mbunge wetu? Si tumefanya kazi na yeye? Na si tumefurahi sababu ya Mungu kutupatia marafiki wa kuja tuomboleze na hawa? Si ni kweli? Na bishop wetu akatuambia kila mtu hapa ataondoka katika ulimwengu huu, na vile utapenda na utataka mambo yako iwe, ndio siku ya leo tunataka iwe, si ndio? Si ndio tunataka iwe namna hiyo? Kwa hivyo naomba tukiangalia maisha ya mheshimiwa na maisha yetu wenyewe vile tungependa yawe, tuwe na utulivu. Mmesikia viongozi wenu wameongea hapa kama gavana, na tukaambia serikali mambo mengi ambao tungependa itufanyie. Kwa hivyo tuwe na utulivu ili tuonyeshe dunia ya kwamba sisi ni watu wa utulivu. Nataka sasa tunaendelea kumalizia, nikaribishe wale wamebaki watusalimie, kisha tumsindikishe ndugu yetu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii nimwalike ndugu yetu former deputy Rigathi Gachagua.
Thank you, thank you. Asante sana. Thank you. Thank you. Tutulie. Rais wa Jamhuri ya Kenya, kanisa letu, Mama Jacqueline and your children, watu wote ambayo wamefika hapa kusherehekea maisha ya rafiki yangu Mheshimiwa Kiaraho, andũ a nyũmba itũ mũrĩega, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twahatĩrĩrio, ona twanyarirwo, mũkeyũmia. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba, thayũ nyũmba. Mheshimiwa Rais, tumefika hapa kwa sherehe ya kumsindikisha rafiki yangu Architect David Kiaraho, Mheshimiwa Ol Kalou. Mama Jacqueline and your children, you know my friendship with your husband. Mimi nilijuana na Mheshimiwa Kiaraho 1985 tukiwa katika Gilgil NYS tukifanya mazoezi ndio tuende chuo kikuu cha Nairobi. Baadaye tukakutana katika University of Nairobi, mimi nikisoma political science na yeye akisoma architecture, na tukakuwa marafiki wa dhati. Thayo nyũmba mutikamake na thigari icio itigane na andũ acio. Nyinyi askari wachana na hiyo watu, wako na amani na hawana maneno. Tafadhali askari, msiharibu sherehe ya Mheshimiwa Kiaraho. Thayo nyũmba, thayo, ndamũthaitha mũhorere, mũhorere nyũmba itũ, tuhe Kiaraho gĩtĩo, nĩguo nyũmba itũ, ndamũhoya thayũ. Mimi nikakuwa na Kiaraho pale University of Nairobi, tukakuwa marafiki wa dhati, na sisi tukapendana na Bwana Kiaraho miaka yote. Baadaye ameanzisha kazi ya architect na mimi nikakuwa kwa administration. Huyu Kiaraho, nyumba yangu ya Wamunyoro pahali mnakujanga, Bwana Kiaraho ndio alichora hiyo nyumba, wale mnafurahia mkija hapo nyumbani. Kutoka hapo amechaguliwa kuwa mbunge na tumekuwa na yeye katika bunge la 12, na tukakuwa marafiki, tukakuwa members ya transport kamati. Hata huyu Mheshimiwa Arama tulikuwa naye hapo, na tukatengeneza urafiki ya maana sana. Hata alipochaguliwa 2022 na Jubilee tukaendelea kuwa marafiki. Kwa hivyo niliona hii wajumbe wanatembea na rais wakiuliza ati mimi nakuja mazishi kwa nini? Nyinyi mmejua Kiaraho juzi, hamuelewi Kiaraho ni nani. Sisi tuko na maana ya urafiki. Mimi ni mzuri niambie watu ya Ol Kalou, Mama Jacqueline and your children, I'm grateful to your husband, a great man, a great leader, and a very principled person. When I was being hounded out of office, aliandikiwa messages kutoka wilaya, akatishwa, akaangaishwa, anitoe kwa ofisi through impeachment. Mheshimiwa Kiaraho akakataa. That is why I'm here to honor him. Huyu Kiaraho alikataa kutishwa, alikataa kuhongwa. Hao wabunge wengine wote walipewa pesa kuumiza mtu yao, kupeana kiti ya nyumbani, wakakula pesa. Ni wasaliti wa jamii yetu. But the Honorable Kiaraho is a great leader, and I'm here to honor him and to thank the people of Ol Kalou for giving him 3 terms. A man who can never betray his brother, a man who cannot betray his community, is a great man. And we have lost a great leader. Ndĩrenda nyina wa Kiaraho ndehe ndũmĩrĩri cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ gũtigwo nĩ mũtongoria witũ na mwana witũ. Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion na tunataka ikuwe na heshima, kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni niki? Mugeni niki? Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii. Nisisikie ngwe, nisisikie nini? Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania.
Nitwaiguithania kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua, na hata kama tuko na shida na wewe tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze wenu, unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us, because tukikuchagua you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa hawa, si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi, nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza, na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana, akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie, tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi, imerudi, haijarudi, inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu, lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Number 2, President, huyu Kiaraho na mimi ni wa kanisa ya PCEA.
Na kanisa ya PCEA iko hapa. When I was seated here